Nataka nizungumze kuhusu kitu ambacho kimekuwa kikisumbua sana watu wengi, na utagundua kwamba asilimia kubwa ya ndoa kumekuwa na maneno kwamba zinavunjika kwa sababu ya watu, kwa sababu ya kumetokea kutoaminiana, kumetokea aidha mwanamume ama mwanamke wamekuwa hawako waaminifu na zimevunjika ama hazina amani. Lakini mimi mtazamo wangu ni mmoja kwamba ndoa kuwa na amani au kutokuwa na amani haitegemei wale watu wa nje. Inategemea kati ya yule mwanamume na yule mwanamke, mapatano yao, makubaliano yao, msimamo wao, kukomaa kwao, kwa sababu ukomavu katika ndoa ni kitu muhimu sana. Kuna watu ambao ndoa zao zimesimama mpaka leo na walikutana na mambo. Wengine walidanganya wake zao, wengine walidanganya waume zao, wengine walikuwa na wanawake wa nje, lakini ndoa zao zilisimama mpaka leo na wanaendelea, wako pamoja, wanaishi na wamezaa watoto, wamekuwa wazee. Na unajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu wao walikuwa na ukomavu katika ndoa. Kwa sababu ukomavu ndio chanzo kikubwa kabisa. Sasa kama ndoa yako inaweza kuvunjwa na Facebook, ama ndoa yako inaweza kuvunjwa na Messenger, ama ndoa yako inaweza kuvunjwa na WhatsApp, ama ndoa yako inaweza kuvunjwa na Instagram, ama ndoa yako ikavunjwa na Imo, inamaanisha haujakomaa, uko na kasoro. Kwa sababu kukomaa kwa kusimama kwa ndoa na kuvunjika kwake, hata saa zingine hakutegemei shetani. Maana kuna watu wamesema ni shetani, saa zingine kunategemea wewe. Kwa sababu ukiwa umekomaa unaweza kusamehe, unaweza kuachilia na unaweza kusahau na ukaendelea mbele. Bas, that is the best thing. Forgiveness, kuachilia na kusonga mbele. Maana ndoa ni ya mume na mke. Hata watoto wanakuja pale ni baraka. Maana hata kuna wale wengine ambao hawajakaa, wamezaa tu juzi wameachana, wengine wanaoana miezi 2 wameacha. Wengine wameoana mwezi mmoja wameachana, wengine miezi 10, wengine mwaka, wengine miaka 5, wengine hata miaka 20, hata wengine miaka 30 na wanaachana. Kwa hivyo kuna uhitaji, either wewe ni mtu wa miaka 25 mpaka mtu wa miaka 70 ama 80 uko katika ndoa. Kukomaa ni muhimu sana. Kwa sababu mkikomaa mtatatua mambo yenu. Ukiwa na jambo limetokea, mtalitatua kiutu uzima na kiukomavu na mtalisuluhisha na maisha itaendelea. Maana hakuna mtu ambaye ako perfect bana. Kwa hivyo kusimama na kudhibiti wa ndoa hautegemei hata maombi mingi sana, unategemea ufahamu na ukomavu. Basi mkiwa hivyo mtatoboa, mtaishi. Kutakuja na changamoto, wanawake watatokea, wanaume watatokea. Vitu vitazungumzwa hata kwa Facebook ama kwa mtandao. Kwa mitandao ya udaku vitu vitazungumzwa, watu watakuja na story kuhusu mmeo ama mkeo, wazazi, jamii, lakini mtasimama na mtaendelea mbele. Nina experience, najua umuhimu wa kukomaa katika ndoa. Usipokomaa katika ndoa utakuwa na shida nyingi sana, na utaishi ukiwa unatatizika na utalaumu na utakemea mapepo, lakini kumbe unahitaji tu kukomaa. Sasa ukikomaa, ndoa inadumu. Ukomavu ndio msingi. Sauti ya Faraja, Mombasa.